Moyo nikabaki. So nafikiri tu Simba walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, waliweza kurudisha mabao ambayo yalikuwa yanahitajika kurudisha, lakini kipindi cha pili kilikuwa doro sana kama mlivyokiona. Nadhani mpira umesimama muda mrefu kuliko ulivyochezwa, lakini hatimaye
Mmevuka.
kama alivyosema tunavuka
Kwa hiyo baada ya nusu fainali sasa unaitazama Simba kucheza fainali ya mashindano haya.
sasa hivi bila shaka yoyote. Nafikiri kuna vitu vingi sana tumejifunza hapa na sidhani kama nusu fainali itakuwa kama hivi. Nadhani itakuwa nyepesi zaidi kuliko hii.
Nyepesi zaidi, lakini wapinzani mmewatazama, mnawaona wapinzani.
Wapi hawa tulicheza nao watakaokuja, hamna tatizo lolote.
Wapinzani ambao mtaingia nao kwenye nusu fainali na fainali.
Mimi sina wasiwasi na kutoka sasa hivi. Kigingi nadhani kilikuwa na wasiwasi kikubwa ni hiki, tumeshakivuka sasa hivi, nafikiri ni tambarare.
Hiki Simba kila la heri.
Asanteni sana jamani, tumevuka.
Mungu ni mwaminifu sana. Tushawaambia hivi, Simba Sports Club inaenda fainali. Tunamshukuru Mungu tumeenda nusu fainali tena kwa kishindo. Walikuwa wanataka kushindana lakini wameshindwa kushinda. Watashindana na Simba lakini hawatashinda. Kilichotokea leo hapo ni uwezo wa Mungu, tumevuka. Mpaka tumeenda kwenye penalty, issue ilikuwa sio ndogo. Penalty tulikuwa tunataka tukose, lakini Mungu ni mwaminifu, tumeenda nusu fainali. Na mahesabu ni yale yale kama nilivyowaambia. Simba anaenda kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Na fainali ataenda kucheza na Berkane. Nusu fainali tunaenda kucheza na Zamalek. Itakuwa mkondo vile vile Dar es Salaam, alafu tunamalizia Egypt. Tukimalizia Egypt hapa sisi tunapata sare au tunamfunga hapa, kule tunapiga penalty tu wanatoka. Simba atacheza fainali na Berkane. Weka nukta. Mbona kwingine kwa kugumu ila leo mwamini. Mbona wampigi makofi leo? Mpigieni makofi leo, Mungu katuvusha. Maana aibu hii tungeweka wapi sisi? Aibu hii tungeweka wapi? Haiwezekani leo Mwamposa yupo, mchungaji yupo, shehe wa mkoa yupo, alafu Simba isiende nusu finali. Hiyo haijawahi kutokea hata siku moja hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla leo kilichotokea ni kwamba Simba Sports Club siku ya leo tulikuwa tumejipanga kwenda nusu finali. Wao wataka kutuzuia tusiende nusu finali, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuvuka kwenda nusu finali. Na historia mtu wa kwanza kuweka historia ni Simba Sports Club. Historia kaiweka siku ya leo, na mimi nimebahatika kuiona nusu finali. Sijaona kuona nusu finali, ila leo nimeona nusu finali. Toka nizaliwe Simba akiingia nusu finali.
Sawa sawa.
Hata wewe leo hii kitendo cha kuja hapa Benjamin Mkapa ni bahati iliyoje. Nafasi kama hizo kama chache sana.
Baba na vitu kidogo
Miaka 10 baada ya miaka mingapi? Kwa hiyo sasa hivi Zamalek alipo huko anajua Simba tayari kashavuka. Kwanza anamuogopa Simba kwa sababu tayari amewahi kumtoa. Kwa hiyo kwa ujumla Simba tunaenda nusu finali. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tupe kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, nimeweka historia. Mwaka 93 nilikuwa bado mdogo nasoma. Nilikuwa kijijini Kibinda. Kipindi hicho Simba inafika mpaka fainali. Lakini nashukuru, nasema vipi safari hii? Kama Simba isingeenda nusu fainali, Mwamposa leo kanisa yake tungetakutia moto. Lakini nashukuru kwamba leo mambo yamefanyika, na hii sio, nasema vipi? Mwaka huu Simba Sports Club ili kombe tunalileta nyumbani. Ili kombe hatumwachii mtu, na safari hatuachi kombe lolote. Sijui kombe sijui la CRDB, sijui kombe la ligi, maana wenzetu wamesema waingize timu wasiingize. Nasema vipi, tunabeba la ligi, tunasema CRDB, tunabeba na lile. Makombe matatu kama ilivyofanya Manchester mwaka 99, ndio Simba mwaka huu anafanya hivyo hivyo. Tunashukuru hilo. Mwamposa tunakushukuru, Sheikh Mkuu tunakushukuru, na mbuzi pia walikuwepo, kazi imefanyika. Tunashukuru watu wote, viongozi wetu wamefanya kazi nzuri, wachezaji wetu wamefanya kazi nzuri inayotakiwa. Nasema vipi, na huyu mwenye nani meneja wa uwanja aendelee kukaa pembeni, atuachie uwanja. Mwenelewa bana, sisi tuendelee kushiriki. Na mwaka huu kombe tunalileta. Marehemu Magufuli alisema Simba ndio timu ya kwanza ilete kombe la Afrika, na marehemu sisi basi mwaka huu tutampelekea kombe pepe kaburini kwake. Marehemu Magufuli, huko ulipo, subiri kombe tunakuletea huko huko Chato. Marehemu Magufuli tutakuletea kombe Chato.
Tumeweza.
Tumeenda nusu finali Master Nangai. Sisi hii machi tulisema tunamwachia Mungu. Tukatoa mwaliko kwa Shehe Mkuu, tukatoa mwaliko kwa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa. Tumetumia mafuta hii hapa, imetupeleka nusu. Mafuta hii hapa imetupeleka nusu. Keba na biso. Hata niseme kitu. Ukichukia Simba umechukia maisha. Tanzania hamuna timu ambayo iko international zaidi ya Simba.
Toka Tanzania jo East Africa, nchi ngapi za Afrika wa Mashariki? Tanzania, Kenya na Uganda. Hamuna timu ambayo inawakilisha Afrika mwenye mtwano wa international. Ongeza Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Pia bado unakosa timu inayofanya vizuri international ila Simba. Ongeza na nchi jirani Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia na Sudani. Hamuna timu ambayo iko international. Njoo katika manchi za Umoja wa Mataifa wa Jumuiya ya SADC, katika nchi 16 panao timu mbili tu zenye uwakilishi katika mataifa kafu. Unaongelea Afrika ya Kusini na Tanzania ambayo inatoka Simba. Unachukia Simba yo za nani? Waambieni wapinzani wale mpinzani, ile machi ambayo ilipita ambayo tulifungwa mbili wakafurahi, walishangilia, walikuwa wanasherekea nini? Basepeli na nini? Wanafurahi na kitu gani?
Kiwango cha Pinpin Camara unakizungumziaje?
Hamuna kama yeye Afrika, hamuna. Na pale yuko majeruhi, hajatimia, yuko na majeruhi. Pinpin Camara anacheza penati mbili mbele ya Mwarabu ambaye anatokea Misri. Nani Master Langaye? Nani lokola yeye? Esate. Bado sisi tunaendelea na Mungu.
Kile kiumbe kingine.
Machi jinsi tulianza, msemaji alisema tunakabidhi kwa Mungu, tukawaambia kwamba machi hii tukaongea na shehe mkuu, tukaongea na Bulldozer Mwamposa. Mimi jana nilienda kwa Mwamposa jana, akaniombea kwa niaba ya washabiki zote za Simba na akanipatia mafuta, akasema ukifika jipake, mnashinda. Tumeshinda, mafuta hii hapa. Mungu anajibu ajibu. Anajibu. Mungu anajibu ajibu.
Kiwango
Sema kwamba sisi machi tunapeleka kwa Mungu, walitucheka. Keba na biso.
Kiwango cha Elie Mpanzu Isakibi.
Mpanzu kibisa wala hivi nakwambia, hivi nakwambia Vinicius Junior ana kiwango kumfikia Elime. Nabii Elia aliwaambia wanafunzi wote wa movu bahari. Mungu ni Mungu tu. Sasa nakwambia hivi, waambie Waarabu wamelala sana mule ndani, watoke nje. Hapa pia pazuri kulala, hapa pia pazuri kulala. Waambie Waarabu, Yabi Sabango, hata nje panayo sehemu nzuri ya kulala. Waambie golikipa wachezaji zao, hata nje unalala vizuri, unalala vizuri. Nifunike na shuka jamani.
Tumeweza, yani ndoto yake imetimia. Yani sisi fainali tunaitaka na kombe tunalileta nyumbani Tanzania. Yani sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza tunaleta kombe. Hao wengine wapite tu, na sisi Mwarabu ndo tunawaweza. Simba pekee ndo inamweza Mwarabu. Simba pekee, mnatakiwa mjue hilo. Klabu ya Simba pekee ndo inamweza Mwarabu. Inampiga kokote, muda wowote, mvua inyeshe, jua liwake, si tunampiga Benjamin Mkapa, point tunachukua. Na fainali tunaitaka. Yani ile yani tusingeshinda hii game sijui ingekuwaje. Yani mimi yani nilikuwa nawaza sana, nimelia sana yani. Nilikuwa nafikiria yani tusipoingia nusu fainali hao wenzetu itakuwaje? Lakini alhamdulillah tumefika. Na Yanga ndio tutaonesha utofauti wetu na wao. Sio wao wanamleta Mwarabu wanamwangalia angalia wanacheka cheka. Sisi ndio tunaweza kumkanda Mwarabu vizuri akatulia mpaka akakimbia uwanjani. Wajipange tu msimu huu.